Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu mtazamaji mpenzi wa Africa TV popote pale ulipo ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ni kukaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, yani kabla ya kufuturu. Tukumbushane machache yanayohusiana na ibada yetu hii ya funga. Naam, katika kipindi kilichopita tulikuwa tukielezea wale walioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini pia waje kulipa hizo funga katika masiku mengine. Mmoja katika wale waliopewa fursa ya kula mchana wa Ramadhani ni msafiri. Sasa je, huyu msafiri ikiwa atafunga, funga yake vipi? Lakini pia je, hal al-afdalu lilmusafir, lokuwa bora kwa huyu msafiri as-sawm au al-fitr, au kufungua? Yani mtu ni msafiri, je, lililokuwa bora kwake ni kufunga au ni kufungua, alafu akirejea kwenye mji wake aweze kufunga, kulipa masiku yale aliyofungua? Hili ni swali ambalo insha Allah taala jibu lake au majibu yake ni kama ifuatavyo. Suala hili ikhtalafa ahlul ilmi, wameikhtilafiana wanachuoni kwamba bora yani huyu msafiri afunge au afungue. Ikhtalafa ahlul ilmi, ahlul ilmi wameikhtilafiana fi dhalika, katika jambo hili. Kwanza kuna kauli ambayo inayosema fal aula lahu siyam, yani ilokuwa bora kwake huyu msafiri kama ataweza kufunga basi na afunge. Huyu msafiri kufunga kwake ni bora, liumumi alaya, kutokana na ujumla wa aya ilivyokuja pale, wakasema kwamba Allah tabaraka wa taala asema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na huku kufunga kwenu ni bora ikiwa na jua. Kwa hivyo wapo wanachuoni walioona kwamba msafiri kufunga kwake ni bora kwa mujibu wa aya hii iliyopo katika Surat Al-Baqara aya 184. Ama kauli ya pili, faraa Abu Hanifa wa Shafi'i wa Malik, wao wanaona Abu Hanifa na Imamu Shafi'i na Malik rahimahumullah, Allah awarehemu, anna siyama afdal liman qawiya alayhi, kwamba kufunga huyu msafiri ikiwa ana nguvu basi kufunga kwake ni bora. Walfitru afdalu liman la yaqwa alayhi, na ikiwa huyu msafiri kwake ikiwa atafunga basi anakosa nguvu, hana nguvu ya kufunga, basi kufuturu kwake, kula kwake mchana wa Ramadhani ikiwa ni msafiri na hana nguvu ya kufunga, basi ni bora kwake kufungua akafuturu. Anasema walfitru afdalu liman la yaqwa ala siyam. Kwa hivyo ikiwa mtu hawezi kufunga, hana nguvu huyu msafiri, basi kufungua kwake ni bora. Qala Ahmad, Imam Ahmad yeye anasema kwamba alfitru afdal, yani kufungua ni bora kwa msafiri. Haya ni majibu ya kuhusiana na nani aweze kuchukua fursa hii ya kufunga au kutokufunga. Na kutokana na hadithi imekuja Hamzatu al-Islami radhiyallahu ta'ala anhu asema kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, Mimi nina nguvu ya kufunga katika safari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, akaulizwa kwamba je, kuna makosa? Hal junaha alayya, je kuna makosa? Fahal alayya junah, je kuna makosa? Insha Allah taala haya masala tutakuja kuyaelezea pia katika kipindi kijacho insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.